Hii leo mara baada ya migomo ya wafanyabiashara katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, ambapo imekuwa ikiongozwa na baadhi ya wafanyabiashara licha ya kwamba wakiwa wanailalamikia serikali kwamba kuna changamoto ya masuala ya TRA ambao wamekuwa wakiwapatia wakati mgumu kwa ajili ya kuweza kufanya biashara. Sasa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wa kanda ya Kaskazini Godbless Lema, yeye ameandika hivi kupitia ukurasa wake mtandao wa X. Amesema Arusha, Mwanza mnasubiri nini? Au madai ya haki zenu za msingi za wafanyabiashara hayawahusu? Hayo ndio ambayo alikuwa ameandika Godbless Lema mara baada ya kuona hiki ambacho kimekuwa kikiendelea katika majiji na mikoa mbalimbali nchini. Mtu wa kwanza ambaye alitoa maoni kuhusiana na hiki ambacho amekiandika akasema kote tayari, mbona hadi Mbeya tayari kimeshanuka huko. Mwingine anasema yanawahusu wafanyabiashara Kariakoo. Mwingine akasema Arusha inakuwa nchi nyingine, unaweza sema si Tanzania, kumbe tunapitia changamoto zile zile kama mikoa ya jirani. Lakini mtu mwingine anasema halafu wale nini mbaya zaidi mwezi wa saba huu hapa, endeleeni kutudanganya tu. Mwingine anasema mtu akiwa anadai maslahi yake ni vyema kumsapoti na wasapoti wafanyabiashara katika mgomo wao. Mimi mkulima nikija kudai maslahi yangu kwa namna yangu nategemea sapoti kutoka kwenu. Mtu mwingine anasema mkuu wa Arusha hawawezi. Jana nilikuwa na wajaji wenye maduka hapo stendi na Kilombero wamesema mgomo hawaujui, Arusha hawaufai. Mtu mwingine akasema kwamba mimi nachoona vijana wengi wa Tanzania wamekuwa ni waoga sana, tofauti na vijana wa kule Kenya. Mwingine akasema kufunga biashara ndio kusuluhisha tatizo. Mi nadhani majadiliano kati ya wafanyabiashara na serikali ndio jambo la msingi kuliko kufunga biashara, kwani inaleta usumbufu kwa sisi raia wa kawaida tunaohitaji huduma. Mwingine anasema Mwanza tayari, Arusha wameingia kwenye mtego wa Bashite. Mwingine anasema Arusha huko huwa ni maneno na uhuni usiokuwa na maana. Hapo walipo hawezi kuthubutu kwa sababu bwana Christian Makonda yuko pale. Mtu mwingine anasema Mwanza wamefunga maduka. Mwingine anasema Arusha akitoa wadudu hamna cha maana pale. Mwingine akasema Mwanza ndo tayari tangu asubuhi. Mwingine anasema Mwanza ameshafunga ila Wachaga Arusha na Moshi hawajafunga, wanamuogopa mkuu wa mkoa. Mwingine anasema RC anatuchimba mikwara huku, kwa hiyo tunaogopa hata kuto kufungua. Mtu mwingine akasema tugomeni kutumia network apunguze gharama za MB kwa wiki. Mwingine akasema unachochea mgomo utakula kwako. Mwingine akasema usiwahamasishe, waache wajiamulie kilio chema kuliko ni kitu cha kuambiwa. Mwingine anasema Wasukuma hawawezi wakawa na uoga sana, au mnasemaje? Na mnaona kitu ambacho kimekuwa kikiendelea hivi sasa. Hayo ni baadhi ya maoni ya baadhi ya watu ambao walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho alikuwa amekiandika Godbless Lema kupitia kwenye hizi taarifa ambazo wanaziona zimekuwa zikibuka hapa katikati mara baada ya kuonekana kwamba kuna migomo katika majiji mbalimbali nchini Tanzania, huku walio wengi wakiwa wanazungumzia kuhusiana na kile ambacho kinasadikika kwamba ni serikali ambayo imeweza kufanya mpaka hatua ikafikia hivi kwa wafanyabiashara baada ya kuonekana kwamba kuna mambo ya masuala ya TRA ambayo ni mapato hayo yamekuwa ni changamoto kwa wafanyabiashara wengi, hususan kwa walio wengi wanasema kwamba faini imekuwa ni milioni 15, halafu mtaji ambao wa biashara umekuwa ni mdogo. Mimi naitwa Ezekiel Mteyo kutoka Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.